Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Sisi wanaume kweli tujitahidi, majukumu yanayoongezeka kila siku yanatupush mbali na ibada. Kwangu kitu ambacho kipekee kimenisaidia kwenye maisha yangu, principle namba moja kwangu ibada, na ni gharama pia. Bwana apewe sifa. Ni gharama. Na wakati naingiza gharama mwanzoni, hata familia yangu pia ilikuwa inanielewa hizo, lakini nilijiwekea msingi, jua liwake mvua inyeshe, namba moja nini? Ni ibada. Mwisho nimaliza kwenye mambo ya uchumi yale yalikuwa nazungumza. Ni kitu cha kawaida kabisa hicho ndugu zangu. Pesa inapokuwa inaongezeka, matumizi yanafanyaje? Usimkimbilie mchungaji Macha kumsumbua kuombee, sio mapepo. Ni principle ya fedha kabisa. Na hicho sisi hata watu wa finance tunasoma na kinatutesa vile vile. Pesa ikiongezeka, matumizi yanafanyaje? Naye yanaongezeka. Na tofauti kati ya tajiri na masikini, tajiri anapambana sana siku zote kupunguza matumizi. Na ndio maana watu wengine hata naona kuwa anaacha nyama kwa sababu ya afya. Wengine wanaacha nyama, wengine wanapunguza vitu gani. Masikini ndio ile mindset ya masikini. Wao wanapambana kufanyaje? Kuongeza matumizi. Siku moja nimewahi kukaa na mfanyabiashara pale Moshi mjini, yeye akawa anatumia kisimu cha tochi na anamiliki mashine za kusaga mpunga zilizo anasimamia na mzee Roja. Hata mara mbili. Huyu mtu na uwezo wote alio nao ana mix kisoswani. Anatumia kigari fulani hivi cha Kisuzuki. Sikuwa namuelewa sana, lakini leo nilianza maisha ndio nikajua kwamba aha, kwamba huyu ndugu alikuwa anapambana na kujenga uchumi. Generate kwanza uchumi wako uwe vizuri. Usiseme siku hiyo iPhone sio mbaya kama bwana alivyosema. Kununua vitu sio shida, lakini angalia unapofanya kila yale matumizi. Usipokuwa na malengo unapotea. Kwa lazima ujue kuchagua kipi kianze, kipi kifuate, ndipo utakuja kuwa na uchumi mzuri kama Kristo. Ukishapokea ule mshahara kama alivyosema, hiyo saving usiweke kwenye chini ya godoro. Nenda kwenye benki pale, fungua account, itupie huko, isahau kama ufanyaje, umeweka ile fedha. Lakini umepata mshahara wa 500,000, alafu ukaichukua sema hii nimeitunza kwa ajili ya nini? Ya bajeti ya baadaye, alafu ukaweka chini ya godoro. Ah, ndugu yangu, hujafanya chochote kile. Weka ile pesa mbali na nini? Bakia na pesa ambayo ni ya matumizi yako binafsi.
Bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Bwana asifiwe sana. Mimi nilikuwa nichangie mambo mawili, na hasa kwa viongozi wetu ambao mko juu, ambao mnaweza mkakutana na askofu na askofu anaweza kukutana na askofu mkuu. Tuna changamoto ile ya tatizo la ndoa, hasa jinsi ambavyo wanaume wameshindwa kukaa katika wanaume wamebaki katika swala la mvulana, kwa sababu shida nyingi ya ndoa tulizo nazo sasa hivi. Kwa nini? Tulikuwa katika jando, tuna mafundisho yetu, ukiacha yale mabaya, yaliyo mazuri tu ya kumsababisha mtu ajitambue. Baada ya Ukristo kuja, Ukristo ulipokuja kuna vitu viliondolewa. Kwa hivyo viliondolewa vitu vibaya na vitu vizuri. Sasa sisi wengine hatuna hiyo meza ya kusemea, lakini niwaombe ninyi viongozi wetu ambao mko juu, yale mafundisho ni ya muhimu sana. Nimepata neema kuwa katika dini mbalimbali. Hakika hatuna mafundisho ya ndoa. Tuna mafundisho ya Ukristo kuhusu ndoa, na ndoa sio Ukristo. Ndoa ya mpagani ni ndoa, ndoa ya Muislamu ni ndoa, ndoa ya Mpentekoste ni ndoa. Sasa hatuna hayo mafundisho, na ndio maana baba zetu na mababu zetu waliokuwa wapagani kabisa, ambao hawakujua Mungu tuliye naye, ndoa zao zilidumu. Kwa nini? Walifundishwa wakatolewa katika uvulana, wakaingizwa katika wanaume. Kwa hiyo sasa hivi tuna watu wengi ni wavulana. Sasa niwaombe sana kwamba tupate makungwi, tupate wataalamu, wazee wetu, ili kijana anapofikia umri wa kuoa tufundishe haya mafundisho ya kidini kuhusu ndoa ambayo yatasaidia. Lakini tupate wale watu OG ama tupate watumishi wetu wa kiroho waelimishwe yale mafundisho ili wayafundishe kwa usahihi. Hilo niliombe sana, kwa sababu hata hivyo hatujui wajibu wetu katika ndoa. Kwa mfano, ni wajibu wa mwanamume kulisha familia, Sasa hatuna heshima. Hivi heshima itatokea wapi? Kwa mfano sasa hivi ukifika pale soko la mjini pale saa 8 saa 9, 99% walioko pale ni wanawake, na wanaume wanawatoa nyumbani, wanawasindikiza wanawake, wanarudi kulala. Lini unaipata heshima? Kumcha Mungu na kufanya kazi na kumtolea Mungu na kutumika kwa uaminifu hakutakuacha jinsi ulivyo. Fanya kazi, mche Mungu. Ni kweli sasa hivi wanaume hawataki kusali, wako bize, hata tukiwaita kwaya, yani kwaya ni ya wanawake wote. Tukiita makongamano kama wanavyosema kila mahali ni wanawake wote, yani wanaume ni kama tu vichumvi chumvi. Niombeni sana tuje kanisani. Sisi ndio vichwa, sisi ndio Mungu ametuamini, tuwe vichwa. Sasa kama hatusali, wanawake si watakuwa vichwa? Tufanyeni kazi kabisa, tuache masuala ya kutomcha Mungu, tumche Mungu. Hakuna mtu atakayekuwa amemcha Mungu atakayebakia ovyo. Amen. Heshima ya mtu, thamani wa mtu ni kumcha Mungu.
Bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Ili bado tupate heshima kwenye familia zetu, tumekuwa na fedha, uchumi imara, na tumejitambua kama wanaume, bado kule nyumbani kuna shida. Wanaume wengi tunateseka afu hatujapata jukwaa la kusemea. Binafsi siko hivyo, ndio maana na afya nzuri, lakini wengi wetu tunaumia sana. Ningewaomba, ikiwa jambo hili sasa tumeshajitambua, wenzetu wanawake hadi waliendaga Beijing na wakapata nafasi yao, na sasa hivi tuna hata ukiangalia kwenye hii mipango ya maendeleo ya miaka 50 kule wana wasemaji wao na wao wamepewa nafasi kubwa sana. Wanaume hatujatambuliwa. Kwa hiyo ina maana mpaka sasa hivi tumepoteza nguvu ya kwetu. Wakati wetu kweli kulikuwa kuna tunawaonea wanawake, lakini sasa hivi wamegeuka kufanyaje? Kutuonea sisi. Na tunapokwenda ikiisha hii mipango ya miaka 50, mwanaume hatakuwepo kabisa, kulingana na nguvu pia ya shetani anapofanya kazi yake. Maana shetani anataka kuwatumia wanaume walioko kuwafanya mashoga, na haki zote za wanaume zinaporwa, wakiamini bado pia hata kuzalisha watoto wanaweza wanawake wakafanya wenyewe. Sijui kama niko sawa, yaani bila kumtumia mwanaume bado teknolojia imekuwa, mwanaume thamani yake inafanyaje? Inakwisha kabisa. Niombe tuliangalie kwa macho matatu. Kuna jamii tunaogopa familia zetu kuwashirikisha hata wanawake, japokuwa mnaona wanaweza na wana uwezo mzuri wa kutunza nini fedha za kwetu, lakini tunamuogopa kwa sababu naye ana mambo ya siri. Unakuta mwanamke unaishi naye ndani ya nyumba, lakini ana nyumba mahali fulani bila wewe kujua, na fedha zilizojenga kule ni za kwako, ila yeye kwa sababu ana uwezo kama nilivyosema, ana akili nzuri ya kutunza fedha, basi kile kidogo unachompa anakizalisha mara mbili. Wewe unaona ni bajeti ya 10,000 kwa siku kula kwenye nyumba yangu, umetoa ile ile 10,000, anaizalisha, anacheza sijui nini, atakwenda na uchumi ule mpaka anakuwa na nyumba yake mwenyewe. Na akishakuwa na cha kwake mwenyewe, jamani, hawezi kukuheshimu tena.
Bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Hata mfumo wa maisha wa malezi umebadilika. Sisi zamani wakati tukikua tulikuwa tunafukuzwa nyumbani tujitegemee. Lakini nataka kuhakikishia, hebu simama Malekela. Unakuta kijana kama huyu na mke wake na watoto wake linaishi kwangu, halitaki kwenda kwake. Kaa ndugu yangu, litoto kama hili linakaa nyenye. Niko na mama yao pale, naambia mama geukia huko, yanasikia nyenye, halitaki kuondoka. Sasa tunakuja tunaangalia haya malezi yanakuwaje. Nishukuru umesema kwamba lazima tuanze kurudi nyumbani tufundishe familia.
Mtoto anatakiwa kuelezwa mapema kwamba anapokuja amepevuka, na ukasema kabisa kupevuka, yaani uvulana. Umetoa tafsiri ile, uvulana ni kitendo cha kupevuka na kujua wajibu wa mwanaume, unatoka kwenye kundi la nini? La uvulana. Akishapevuka, ukishampevusha kijana wako hawezi kukaa na wewe. Ukisha tatizo ni kwamba sisi hatujawapevusha vijana wetu. Litoto kama hili likuwa linakaa pale pale. Alafu mbaya zaidi unakuta hata kuoa saa zingine halitaki. Linakuja na hawara pale pale, mimi nimepika ugali na gorogoro, nalo linakula hapa na hawara wake. Kwa hiyo nikiliona hii jamii hii, hata kanisani pia, wazazi tunakuja kule kanisani, lakini watoto tunawaacha tena nyumbani, ambapo ndo kiini cha hii kitu tunasema kumcha Mungu. Kiini cha kuwa mwanaume. Yaani Baba Askofu amesema mbali na mambo sijui ya fedha, mambo ya kujiamini, sijui kujiheshimu, kiini cha kwanza ni kumcha Mungu. Watoto tunawaacha nyumbani. Tunawaacha nyumbani. Kwa hiyo mimi nikitazama hivi kwa kweli moyo wangu unaniuma sana. Mtakubaliana hata na nyie, mtakubaliana. Kuna majitu yanagombana hapa, mirathi babao na mamao wamekufa, mashamba hata hawajalima, mwaka huu nilipori tu, matoto makubwa mpaka na wajukuu yanakaa nyumbani. Kila saa kupelekana mahakamani. Kwa hiyo wanaume tufike mahala tujipange. Wanaume tujipange. Mwanaume ni adjective, mwanaume ni sifa. Mwanaume ni sifa. Kwa hiyo kama sisi, na ndio maana hata miondoko yetu tuna miondoko hatufanani. Mwingine anatembea na bega moja, ule ni wanaume. Sasa kijana wako kweli anasuka nywele. Anasuka nywele. Anatoboa hereni. Amelegeza likaptura lichupi na limeandikwa bosi. Unamwangalia tu. Kufika 2035 kanisa kama halitasimama imara, hakuna wababa. Kwanza hakuna ubaba kwa sababu mtafiti mmoja alisema kwamba dunia nzima tuko watu bilioni 8. Bilioni 8 dunia. Asilimia kama 75 ni wanawake. Na ile bila ubisha haihitaji mahesabu, maana nyumbani kwako kuna watoto watano, watatu wa kike, wawili wa nani. Ukitoka shule wanaongoza ni watoto wa kike. Kwa hiyo wanawake ni wengi kuliko, lakini yule mhadhiri wa chuo kikuu kule Marekani akasema ili pia tuwatosheleze hao, inabidi tuoe wanawake watano sita. Watano au sita ili tuwatosheleze. Na akasema idadi ya wanaume imepungua, ile iliyosalia ile robo imepungua pia. Kuna wanaokula mirungi. Na mirungi kukolea farajoni ile haifanyi kazi. Au tunawatoa kwenye hilo kundi la wanaume. Umeelewa? Au sio wenzetu. Alafu kuna mashoga. Au wote tunawatoa kwenye nini? Kwenye kundi la wanaume. Kuna wengine tu wameathirika tu kwa bahati mbaya tu na nini. Na yule jamaa kaeka mbali mpaka na vichaa humu. Kwa hiyo wanaume sisi halisi tuko wachache sana. Kwa hiyo panahitaji mapinduzi ya haraka sana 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 kuliko kama tunavyofikiri.
Bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Mtu akikwambia andika wosia, unaona kama kuna namna wanatumia neno hili kwamba ni uchuro, kujichuria kufa. Sio kweli. Mwanaume hata kama una mali zako sio nyingi, hata kama hakuna mtu amekwambia, jifunze kuziandika. Andika na ujaribu kuelekeza. Wosia ni maelekezo ya matumizi ya mali yako, namna itakavyosimamiwa ukiwa haupo. Yaani wewe mwenye mali unaelekeza, bwana, mimi na kalamu, mimi na hili jengo, mimi na kiwanja hiki, mimi na nyumba hii, nikiwa sipo mali zangu watakaosimamia, hii itasimamiwa na huyu, hii itasimamiwa na huyu, hii itasimamiwa na huyu. Hii inapunguza migogoro kwenye familia. Na hili naomba tulichukue la muhimu sana, kila mwanaume linamuhusu. Si wakati umezeeka, Kuna wengine wanasema mimi sijazeeka, mimi sijastaafu. Hii halihitaji kusubiri, kwa kuwa ni moja kati ya jambo ambalo limesumbua familia nyingi sana. Kumekuwa na migogoro mingi, na nashukuru kwa sababu serikali ndio inafanya hilo jukumu kwa wale wanaume ambao hatujafanya hayo majukumu. Serikali inashughulikia, sasa inapelekwa mahakamani, inataka yule aliyeteuliwa na familia kuwa msimamizi wa mirathi. Baada ya hapo inampa jukumu la kugawanya hiyo mali. Lakini kama umeandika, utakuwa umepunguza usumbufu kwa mahakama, kwa serikali na kwa familia. Kwa hivyo ndugu zangu wanaume, naomba hili la kwetu linatuhusu. Kabla ya kulalamika wanawake wanatukalia, wanatuonea, wakati mwingine ni ubinafsi wetu. Pesa yako wewe ukipata unajua mwenyewe. Wanaume wengi wake zetu hawajui pesa tunayopata. Wanaume wengi wake zao hawajui mishahara yao. Na ukiombwa hela ya matumizi unatoa mfukoni, hata utaki mwanamke ajue imebaki shilingi ngapi. Sio vibaya, lakini angalizo letu ni hili. Kuna yako mambo ambayo wanawake wameyaibua kwenye familia kwa sababu wameona sisi tumekuwa na usiri na ubinafsi. Mshirikishe mke wako, sio kwa maana mbaya, mshirikishe mipango yako, mshirikishe malengo ulionayo, na kama kuna la kusimamia mpe. Bado utabaki kama mwanaume.
Nilikuwa naomba tuwekeze nguvu kubwa kwa leo ya vijana, kwa sababu mheshimiwa, ukijaribu kuangalia Biblia inatuambia nimewaandikieni ninyi vijana kwa sababu mnayo nguvu, lakini kiuhalisia hatuna uhodari. Saidi mkuu wa jimbo alituambia kuhusiana na swala la kutunza fedha. Ukijaribu kuangalia vijana wengi kama sisi tunapohitimu masomo yetu, mfano vyuoni, sekondari, tunatafuta namna sehemu pa kujishika. Mfano tunapata bodaboda, tunajishika pale. Swala la kutunza fedha limekuwa ni gumu sana kwa upande wetu. Kile tunachokipata tunakispendi kwa siku ile ile. Ulizungumzia swala la porters, ukasahau na bodaboda na nini na sisi wengine. Tunapoangalia pikipiki bado ipo, hatuna shida. Na baada ya kupata ile bodaboda tunajikuta tunaondoka majumbani, badala ya kuwaza kujenga tunawaza kwenda kukodisha. Hicho ndicho tunachokiwaza. Na baada ya kukodisha, kinachokuta sasa, kinachotukuta sisi tunawaza kuoa. Ndio pale wachungaji walikuwa wanazungumzia masuala ya ndoa kuvunjika. Hapo nikaona sasa, ili tusije tukaingia katika ndoa zinazovunjika kila siku na kutajwa, tuwekeze kwenye leo ya vijana.
Bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Kweli zile siku tatu za mafundisho ya ndoa baba hazitoshi. Watu wanakwenda isali moja, napata muda wa kukaa na mchungaji kwa siku tatu. Baada ya hapo wanafundishwa ndoa, wanakwenda. Wakifika huko kuna mambo wanakutana nayo, kila mmoja anashangaana na mwenzake kwamba imetokeaje, kwanza tuko hapa. Kwa hiyo labda hii ingeweza kuangaliwa, analosema yule kijana ni kweli, angalau wale ambao hawajafika huko waandaliwe kutoka huko. Yaani kwenye hii kumwandaa mwanaume iwe ni pamoja na kumwandaa kwenda kwenye ndoa. Jambo la pili, lakini wanaume tukubali, kuna mahali tunakosea kwenye swala la watoto. Hatupati muda na watoto. Watoto wanaweza kawa hawahitaji sana zile fedha ambazo tunatoa tunawapa na nini, lakini kwenye swala la muda kuna changamoto, kwamba kwa sababu ni kweli tuko bize, lakini swala la kutenga muda angalau, unajua watoto, na hasa amezungumza mchungaji, watoto wa kike, na ndio maana unaona kwamba kuna mahali wamefika. Unajua mtoto wa kike by nature, kwa namna alivyoumbwa na amezaliwa, mapenzi yake yako kwa baba. Kwa hiyo baba anapokosa muda na mtoto wake wa kike, binti, kuna namna fulani ambavyo, ndio maana unaona hata sasa hivi kwamba wasichana wengi wamekuwa ni wanawake lakini hawafai kuwa wake, kwa sababu kuna kitu fulani ambacho mtoto wa kike wakati ule wa ukuaji, hasa akishafikia ile miaka ya biolojia 13 kwenda huko mbele, anahitaji ukaribu mkubwa sana na baba. Ile inamsaidia yeye hata kumjengea uwezo kwamba atakapofikia umri wa maamuzi hawezi kuyumbishwa kama baba alikuwa naye. Kama wewe unaweza kutoka na mtoto wako wa kike ukaenda ukakaa naye mahali, hawezi kuja kuyumbishwa na mtu akamwambia wewe unaweza kupeleka Safsanera wakati baba yake alishakaa naye Safsanera. Hawezi kwamba leo baba ametoka na mtoto wake wa kike amempeleka sehemu nzuri, wanapenda kuogelea, kwa pale akaenda kaogelea, hawezi kusumbuliwa na mtu kwamba nitakupeleka uende swimming kwa sababu anapenda kuogelea, baba yake alishampeleka. Kwa hiyo kuna namna fulani Na wale watoto. Kwa hiyo pamoja na hivyo vitu vingine vyote tunavyofanya kwa usahihi vinakuja kuwasababisha wanapojitosheleza wanaona kwamba wao mama ndiye alikuwa na karibu nao. Jambo la tatu ambalo nataka kuzungumza ni kweli, baba mchungaji, ukiamua kwenda kutembea kutoka Old Moshi ukaenda mpaka Machame, kuna makaburi mengi sana. Ukiingia kwenye kila nyumba ukauliza kaburi lililoko ni nani? La baba. Ukienda nyumba ya kaburi la baba. Ukienda kule la baba. Sasa unajiuliza ni ugonjwa gani ambao unaua tu wanaume hauui wanawake? Sijui kama umeshajiuliza, kwa sababu wajane ni wengi kuliko wagane. Yaani maana yake ni kwamba ni nini kinaua wanaume peke yao alafu hakiwaui wanawake? Sasa unakuja kugundua kwamba kwa sababu hii ni biolojia tu ya kawaida pia, wanawake wenzetu wale wana vitu viwili ambavyo vinawaponya. Kwanza, wanaongea. Unajua ukiwa na stress kibiolojia, ukiongea, ndio maana wenzetu wanaongea, wanaenda sabuni wanaongea, wakienda sokoni wanaongea, wanaongea, wanaongea,
Wanacheua.
Ile sumu inatoka. Jambo la pili ambalo sisi sasa wanaume kwa nature yetu hatufanyi. Huwezi kukuta mwanaume anaongea tu, anaongea tu, anaongea, hatufanyi. Lakini jambo la pili, wanawake wanalia. Na kwenye kulia kibiolojia maana yake kama mtu alikuwa amejaa uchungu ndani, unapolia maana yake ule uchungu unaondoka. Kwa sababu kwenye kibiolojia unapokuwa una uchungu, una stress, kuna vitu vinatengenezwa mwilini ambavyo ni sumu. Kwa hiyo pale anapolia, anapoongea kwake vinatoka. Lakini sisi wanaume kwa sababu hivyo vyote hatufanyi, kwa hiyo tunabaki navyo. Sasa tunasema tunakufa kiume, unakuta tu mwanaume yani yeye stress zake anazo, alafu kuna yale tunaongezewa na wale wenzetu. Kama jinsi ambavyo hapo tunasema wanaume wanaosema kweli wanaume wanapigwa. Na tunaona kwamba hili sio hapa tu. Ukiangalia sasa kuna mikutano mingi sana hata kule Iringa, nafikiri ni juzi, sio ni jana au juzi, wanaume wamekutana na vyombo vya habari wanalalamika kwamba vipigo vimezidi. Lakini sasa tukitoka huku nje, nani mwanaume mwenye ujasiri wa kusema kwamba anapigwa? Kwa hiyo anabaki nacho. Kwa hiyo kile kinachotumaliza, hakuna ugonjwa wowote ambao unawaua wanaume peke yao ambao hawaambukizi wanawake. Ugonjwa pekee unaoua wanaume ni stress. Yaani kwamba kila kitu unabaki nacho ni cha kwako. Kwa hiyo ushauri wangu ambao nataka kusema hapo kwamba unapoona kuna jambo ambalo umelibeba limekaa ndani yako, kwa sababu stress inaua kinga ya mwili. Sasa nazungumza kama mtaalamu wa kinga ya mwili. Ndio kitu kinachoua kinga ya mwili kwa kiasi kikubwa kuliko unapofikiria. Yaani unapokuwa na stress, una jambo, una mawazo, hauna majibu yake, umekaa nalo ndani, inakula kinga yako ya mwili. Kwa hiyo unaendelea kula kinga ya mwili kwa sababu kila siku unaendelea kwa kumuleta ile jambo, linakuja na lingine, linaongezeka pale juu, kikija kitu chochote kidogo unadondoka, unakwenda. Kwa sababu tayari kinga imekuwa dhaifu, lakini kwa sababu ndani umebeba vitu vingi. Kwa hiyo sasa ni kitu ambacho tunaweza kufanya. Ni kweli ni ngumu sana kuweza kumpata mtu ambaye unamweleza vitu vyako, lakini yuko mtu ambaye unaweza kumweleza. Sasa hapa mchungaji, watu tutasema kwamba unajua mwenzi wako ndio mtu wako wa karibu. Sasa ndiye ambaye ungetegemea umweleze. Sasa yeye ndio chanzo cha haya matatizo. Yeye ndio amekusababishia hiyo stress. Unamwelezaje? Kwa hiyo unaweza kuona mchungaji, wakati tunasema kwamba kwenye swala la kanisa tusaidie kwenye kuokoa hili jahazi, hili jahazi ni kubwa kweli kweli. Kwa sababu pale mahali ambapo mtu alitegemea anapata hiyo faraja, pamegeuka si sehemu ya faraja tena, pamekuwa sasa ni sehemu ya mfarakano, kwamba hata ukifikiri kwamba sasa unge, na ndio maana mchungaji leo utaona tuzungumze hapa, kuuliza wanaume wengi wanachelewa kwenda nyumbani. Kwa nini? Mtu anatoka kazini saa 10, anafika nyumbani saa 5 ya usiku, saa 6, anapunguza ule muda wa ile kero. Maana sasa anawaza nikifika nyumbani kuanzia saa 12 mpaka paje pakuche kesho, huo muda ni mrefu sana. Kwa hiyo unakuta na wanaume wengi unaona wanaishia njiani, wanakuja nyumbani wamechelewa. Kwa hiyo kuna shida kubwa ambayo inazaliwa huko nyumbani. Kwa hiyo lazima tutafute namna ya kuponya hilo jambo, vinginevyo tutaendelea kama walivyosema wenzangu, tutafika mahali hakutakuwa na wanaume. Jambo la mwisho ambalo nilikuwa nataka kuchangia kwenye hilo, pia wababa, kuna mahali ambapo tumefanya kosa na nadhani hili limepelekea pia kuwa na aina ya wanaume ambao tuko nao leo, kwamba wanaume tumeacha kufanya yale makaribio ya kama baba. Yaani ndio kile ambacho wawezeshaji wa mada wamesema, tumetoka kwenye ile nafasi yetu, kwenye kiti chetu tumetoka, Ameingia pale mama. Wale watoto wadogo wa kiume wanapokuwa wanakaribiwa na wale mama zao, wanatengenezewa ndani hali ya uoga ndani yao. Kwa hiyo baadaye kunakuja kuwa na mwanaume ambaye ni muoga by nature kwa sababu ya yale makaribio ambayo walikuwa wanapata. Sasa wanaume sisi huwa tunaonya kwa kuambia, wewe unaelekeza, lakini wenzetu wao wanaonya kwa kugombeza. Sasa kwenye saikolojia ya mwanaume, mwanaume anaharibika. Na ndio maana leo tuna wanaume waoga wengi kuliko majasiri. Sasa ndio maana ndugu yangu mmoja alishauri kwamba pale kwamba hii semina, hebu wanawake watafutiwe pia ya kwao, waelezwe haya mambo, kwa sababu wana mchango mkubwa sana kwenye hiki tunachokiona kwenye wanaume wa leo. Kuna mambo mengi, hawa wanaume wakubwa wenye ndoa, changamoto nyingi zimetokea kule, lakini hata hao wanaume wa vijana wadogo tunaowaona wana mchango, wale kina mama zetu, kuwafanya wakawa jinsi walivyo. Bwana Yesu asifiwe.